Rais wa Shirikisho la Soka Barani Afrika CAF Ahmad amesema utaratibu wa mashindano ya CAF ngazi ya klabu kuwa na mechi mbili za fainali nyumbani na ugenini utaendelea kama kawaida kwa sababu mashabiki wengi wa Afrika hawana mwamko mkubwa unaoweza kuwafanya wasafiri kwenda sehemu inapochezwa mechi moja ya fainali kama ilivyo kwa Ligi ya Mabingwa Ulaya. Mashindano ya CAF ngazi ya klabu, yaani Ligi ya Mabingwa Afrika na Kombe la Shirikisho, yanafanana kimuundo na Ligi ya Mabingwa Ulaya na ligi ile ya Ulaya kwa maana ya Europa League. Lakini tofauti ni kwamba UEFA imeweka utaratibu wa mechi moja tu ya fainali tofauti na utaratibu ule wa CAF. Rais Ahmad anaeleza sababu kwa nini hawawezi kufuata mfumo huo wa Ulaya.
You know, Europe, they are very educated for the football. They don't see from where is which team or from where.
Unajua, Ulaya wameelimika sana kuhusu mpira. Hawaoni kama hii timu imetoka sehemu nyingine au imetoka sehemu gani.
They see the football. It's the football interests them. But in Africa, you have to take in consider the team.
Wanaona mpira, ni mpira ndo unaowavutia. Lakini Afrika wanaangalia timu.
If you bring, for example, in Tanzania, one team from north, they don't interest it.
Kwa mfano hapa Tanzania, ukileta timu kutoka nje hawatovutika uwanjani.
They like Simba.
Wanapenda Simba.
If you organize a match for Simba, the start become full.
Kama ukiweka mechi ya Simba, uwanja utajaa. Hilo linatufanya tushindwe kufanya maamuzi ya kuweka fainali ya mechi moja.
That we stop now to go for this decision to organize only one competition.
Unajua, sio jambo la kawaida kufuata mifano ya Ulaya.
You know, it's not common to follow the example for all the countries.
Tuna utaratibu wetu kama Afrika, ndio maana tumeweka fainali mbili, mechi ya kwanza na mechi ya marudiano.
We have our particular as African. That's why we organize two final, one leg and two legs.